السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين.
الله من الشaitan اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بارئ الخلائق أجمعين وبارئ الأنبياء والمرسلين الذي بعد فلا يرى وقرب فشهد النجوى تبارك وتعالى. ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وعلى آله. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا من اختاره الله بالنبوة والرسالة، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين، إمام المشارق والمغارب، صلى الله عليك يا أبا عبد الله، يا سيد الشهداء، أيها المقتول المذبوح بأرض كرب وبلاء، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. صلى الله على شهداء كربلاء. Ni siku za huzuni, ni mwezi uliojaa kila aina ya machungu katika nyoyo za waumini kutokana na tukio la kikatili lililomkuta mjukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, al-Imam Al-Husaini alayhi salam, katika historia ya ulimwenguni, katika historia ya Kiislamu. Tunaishi masiku ya tukio la kikatili na kumbukumbu hii yenye kuumiza nyoyo za waumini, nyoyo za wapenda haki, nyoyo za waadilifu katika ulimwengu huu. Al-Imam Al-Hussein ni miongoni mwa shakhsia ambazo hazina kifani katika historia ya umma huu toka kuumbwa ulimwengu, katika suala zima la kujitoa muhanga.
Mpaka leo hii katika historia yapo makubwa yaliyojiri, yako mambo mengi ya kikatili yaliyotekelezwa katika ulimwengu huu, lakini bado hayajafikia uzito wa lile alilofanyiwa al-Imam al-Hussein alayhi salam. Utajiuliza kwa nini tusema maneno ya namna hii, hali ya kuwa tunaona mazito katika historia yaliyotokea watu ambao hasa tukirejea katika upande wa watu wema, mawalii wa Mwenyezi Mungu, mitume na manabii wa Mwenyezi Mungu. Twafahamu katika historia wako manabii ambao wamekatwa kwa kutumia msumeno toka mwanzo wa kichwani mwao mpaka mwisho wa mwili. Sasa yawaje wasema ya kwamba al-Imam al-Hussein tukio lililofanywa kwake ni zito kuliko matukio mengine? Naam, yote hayo ni makali, ni machungu yaliyotokea katika historia. Lakini rejea ulisome tukio la al-Imam al-Hussein, unyama na ukatili aliofanyiwa al-Imam al-Hussein alayhi salam haukuwa ni unyama wa kawaida. Kwanza ni tukio ambalo linatekelezwa mbele ya macho yake, afa katika wafuasi wake, katika familia yake, wanaomuhusu kidamu wa karibu mno na wale ambao ni wa karibu yake kimapenzi, kiufuasi, anaanguka mmoja baada ya mwingine mbele yake. Mwisho ya yote amuinua mwanae kumwombea maji kwa maadui, Aliyul Asghar, akimwombea maji ya kwamba je, wako watu wenye huzuni na huruma ya kuweza kumsaidia kichanga huyu maji katika nyinyi kama kuna binadamu? Kumbuka ndani ya siku tatu maji, chakula kimeisha katika hema la al-Imam al-Hussein alayhi salam, hakuna chochote, kiasi kwamba Ali al-Asghar alikuwa akilia ikafikia kama inavyopokelewa katika historia, hata sauti tena haitoki kutokana na kile kilio cha njaa na kiu aliyokuwa nayo. Ni mtoto ambaye alikuwa bado ahitaji maziwa kutoka kwa mama yake, lakini mama hakuna maji, hayo maziwa yanatoka wapi? Hakuna chakula ambacho labda ni kimiminika kama vile supu na vingine ambavyo vitaenda kuzalisha maziwa kama inavyofahamika, hakuna. Ndani ya siku tatu yamekatika. Al-Imam al-Hussein amuinua kumwombea maji, lakini jibu katika historia tunalifahamu ni jibu lilikuwa la machungu ya namna gani. Hapa mtizame baba kwa mwanae, mtizame mama kwa mwanae katika tukio la mazingira ya namna hii. Ni nani katika historia lishawahi kutokea kama hili? Mmoja baada ya mwingine anawashuhudia katika tukio lile, wanauawa, mwisho anabaki yuko pekee, hana mtu yoyote wa kuweza kumnusuru. Nataka kulisema hapa ni kwamba tukirejea kuisoma shakhsia ya al-Imam al-Hussein na tukio zima alilolifanya la kimapinduzi halikuwa lina mfano wake mpaka leo hii. Uko na watu wasiozidi 70 na mbele yako kuna jeshi kwa uchache hawapungui 10,000 wako mbele yako. Watu 70 wanaweza kufanya nini mbele ya jeshi la namna hii? Kwa hiyo utaweza kuisoma ile tadhhiya, kule kujitolea Ule mhanga aliofanya Al-Imam Al-Hussein haukuwa ni wa kawaida. Nachotaka kukisema hapa, hii leo hii tunaishi ni siku ya tatu. Al-Imam Al-Hussein alayhi salam tayari yupo katika kizuizi cha maadui. Kwa ni kipindi wanaishi kipindi kizito katika jangwa lile la Karbala. Hapa tukirejea katika historia na falsafa ya kukumbuka hili ambalo leo hii tumekaa hapa kulihuisha ili kuweza kuipaza sauti na ile thaura, mapinduzi al-Imam al-Hussein yaweze kuwafikia walimwengu, na kupitia mapinduzi haya iwe ndiyo sababu ya kuandaa ujio wa al-Imam al-Hujja al-Muntadhar al-Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hii sauti, kwa sababu alilofanya Imam ni kwenda kuinua Uislamu, kufukua Uislamu ambao tayari ulikuwa umeshafishwa kiasi kwamba ulifikia katika pumzi zake za mwisho. Naam, alilifanya hilo Imam. Kawaida kama inavyofahamika katika akili za kawaida kwamba yule mwenye kutoka kupambana vitani atakapouawa vitani, kwa maana inatafsiriwa kwamba yeye kashindwa vita, lakini sivyo ilivyokuwa kwa Alimamu al-Husaini alayhi salam. Ili tuweze kujua ni nani aliyeshinda vita vile, ni kwamba turejee katika historia, tuangalie lengo alilotoka kwalo al-Imamu al-Husaini kwenda kupambana. Je, lengo lile aliweza kulifikia ndipo akafariki kishahidi au la hakuweza? Lengo la wale maadui ambao walikuwa wakipambana naye wakafikia hatua ya kumfanyia unyama waliomfanyia, je, lengo lao lilitimia ama halikutimia? Bila shaka kigezo cha kuweza kupima nani aliyekuwa mshindi, tunaangalia je, lengo lilitimia ama halikutimia. Kufa katika viwanja vya mapambano ni kitu cha kawaida, lakini kufa haimaanishi ndipo malengo hayajatimia. Ili malengo yatimie, ni lazima kupatikane watu watakaojitoa muhanga, watu ambao wako tayari kufa ili gurudumu na lengo lao liweze kutimia. Na hilo ndio alilofanya al-Imam al-Hussein, kuhuisha dini, na ndo kauli mbiu yake ambayo alikuwa akiinua akisema, mimi sitoki kwa ajili ya kutaka madaraka, kutaka kufanya ufisadi, ukubwa, kalla wa hasha. Lengo nalotaka mimi ni kutaka kuleta usawa katika jamii, kuhuisha dini ya babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pale ambapo ilikuwa imefikia kwamba tayari kama kusingepatikana mapinduzi ya Al-Imam al-Hussein, ni kwamba tayari Uislamu leo hii kama ungelikuwa katika historia, basi ingelikuwa kwamba imebaki katika vitabu kwamba kulikuwa kuna dini zama hizo miaka 1000 iliyopita ikiitwa dini ya Kiislamu. Kungekuwa hakuna dini, kwa sababu wale ambao walikuwa wakiutambulisha Uislamu wakiwa kwamba ndiyo kielelezo cha Uislamu kuwafikishia Waislamu, ndio viongozi ambao wanasemekana wameshika hatamu ya uongozi kuendesha mambo ya Uislamu, walikuwa ni wanywa pombe, wazinzi, Waasherati. Hizi sifa anazitoa Al-Imam Al-Hussein. Khatibu alitukumbusha hapa masiku yaliyopita kauli ile ya Al-Imam Al-Hussein alayhi salam kwamba hali ambayo ilikuwa ishafikia ilikuwa ni katika hali sasa ya kuufisha Uislamu, lakini aliweza kuurudisha, na ndiyo maana leo hii sisi twajigamba pamoja na madhehebu yetu yote tuliyokuwa nayo. Mimi nikijiita ni fulani, yule ni yule, hivi ni hivi, lakini wote tunashikilia kitu kimoja kwamba wote tunajigamba na Uislamu. Laiti kama si al-Imam al-Hussein, Uislamu kulikuwa hakuna tena kitu kinaitwa Uislamu. Na ndio maana mtawala wa kipindi kile Yazid akafikia daraja ya kusema ya kwamba la khabara jaa wala wahyun nazal, hakuna habari yoyote ile wala hakuna wahi wowote ule ulioshuka, hakuna kitu kinaitwa Uislamu, hakuna kitu kinaitwa sijui Qur'ani. Yote hayo yalikuwa ni njama na mbinu za Muhammad kuweza kufikia katika kiti cha utawala ili aweze kupata madaraka, na ndio maana akasema talaqafuha, baba yake huyo, talaqafuha, tupianeni mpira huu, katalaqufil kura, kama vile ambavyo watu wanavyocheza mpira basi hutupiana zile pasi. Hivyo ndivyo ulikuwa tafsiri ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwa jicho na mtizamo wa kizazi cha ashajaratul mal'una fil Qur'an, kile kizazi kilicholaaniwa katika Qur'ani kwa aya za wazi wazi, wakina Abu Sufiani na kizazi chake chote, Muawiya, Yazidi. Hivi ndivyo walivyokuwa wakimtizama Mtume, hivi ndivyo walikuwa wakiutafsiri utume wa Mtume. Na ndio maana baada ya kupata chansi sasa, ule utawala umefika kwa Uthmani, wakasema tayari umesharudi kwa Bani Umayya, umerudi kwetu, kwa hiyo tuanze kutupiana na pasi. Na ndio maana wanasema miongoni mwa siri za kutaka kufahamu kwamba asili ya mchezo huu wa football, mchezo wa mpira wa miguu, asili yake ukirejea unarejea katika kipindi kile cha utawala wa kina Bani Umayya. Wao ndo walianzisha michezo ya namna hii, wakina Uthmani. Ukisikia mtu anasema Mungu si Uthmani, ni tafsiri zile zinarudi kule kipindi kile, si maneno ya mzaha mzaha. Haya ni mambo ambayo tumeyakuta kwa wazee, tunasimuliwa. Ukisikia yale matukio kwamba lile jiwe ambalo linajulikana kama jiwe la mitaani kule, Shekhe Mselemu hapa ananipata vizuri, latumika kama kuvunja milango, likiitwa kama ni Fatuma. Tafsiri yake inarudi kule yale matukio ambayo yalikuwa yametendeka kipindi kile, watu wakataka kuyatafsiri kwa kutumia tafsida za kuweza kufikisha ujumbe pasina kufahamika kwamba ni katika upande wa muaridhina na wenye kupinga tawala za kipindi kile. Na ndo hapo tukafikia kuufisha Uislamu, lakini akaja al-Imamu al-Husaini alayhi salam akauhuisha kwa mara nyingine. Ujasiri huu aliyofanya al-Imamu al-Hussein, ilikuwaje tukio hili likatufikia? Kwa sababu waliokuwa katika madaraka ndio hao. Tumesema kufikia lengo ndio ushindi. Imam Hussein lengo lake ilikuwa ni kuhuisha Uislamu. Kwa tafsiri nyingine, yeye ndo alishinda, lakini wale waliokuwepo lengo lao ni kuufisha Uislamu, kufanya ni katika falme kama falme nyingine. Je, lengo lao lilitimia? Mpaka leo hii kuna suala la ufalme katika Uislamu. Hata wale wafuasi wa hao bado hawakubali hiyo Tafsiri. Na ndio maana leo hii tunaona kunapatikana makundi kadhaa katika ulimwengu huu ya jihadi yale hiyo ad-daula al-islamia fi al-Iraq wa Sham, ad-Daesh, ISIS, makundi mengine kama Al-Qaida, makundi mengine kadhaa mbalimbali yanatafuta nini? Hayatafuti ufalme, yanatafuta khilafa. Yaani wanataka kurejea katika ile asili wanapochambua na kufafanua, kuzichambua hadithi za Bwana Mtume Muhammad, hawakuti neno ufalme, hawakuti, wanakuta ni masala ya al-khilafa. Na ndio maana wengine wakaitwa al-khulafa ar-rashiduna. Kwa nini? Ili wawanasibishe na zile semi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana leo hii waliopo hawanadi ufalme, hawajinasibishi kule kwa kina Muawiya, wanataka wazalishe ile ile fikra ambayo aliipigania al-Imamu al-Hussein, pamoja na kwamba hawamkubali Husaini na thaura yake aliyokuwa aliyoifanya. Maadui wale hawakubali, lakini bado wanarejea katika ile ile asili ambayo alikuwa akipigana kwayo al-Imamu al-Hussein alayhi salam. Lakini jemedari muhimu hapa ni kwamba jemedari, yani kwa nini tukio hili lilituweza kutufikia leo hii, na kwa wale ambao walitoka kumpiga Imamu Hussein walikuwa wako hai bado, wale watawala, lakini hawajaweza kuufikisha ule ufalme wao na kuenea mpaka leo, ili kila mmoja ajinadi na ule ufalme, aseme kwamba ni empire labda ya Othmani labda ama ni empire ya watu fulani. La, hakuna ambaye anajinasibisha na tawala za namna hiyo. Kwa nini? Imamu Hussein kafa kishahidi, akapatikana mwanamama shupavu, jasiri, shujaa ambaye ndiye alitoka kutangaza ule ushindi wa al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Na ndio maana utakuta wanazuoni hapa wanasema laula Zainab alayha salam sautu al-Husaini, sauti ya al-Imamu al-Husaini, bendera ya al-Imamu al-Husaini isingeweza kuwafikia walimwengu, lakini kwa uwepo mama shujaa yule aliweza kuufikisha kiasi kwamba ile tawala za Bani Umayya, ile fikra walioitumia ya kuwasafisha watu bongo, brainwashing, ambao waliweza kuifanya kiasi kwamba kuwaona kizazi cha Bwana Mtume ni maadui ambao wametoka dhidi ya utawala wa mtawala halisi wa Uislamu, yani Yazid. Walifika pahala kuonesha watu na kuwaaminisha kwamba Hussein ndio alikuwa na matatizo, na ndio tafsiri utazikuta leo hii kwa baadhi, sisemi kwa wote, kwa baadhi ya watu, hasa ni wale ambao tunawafahamu wakata suruale, wale utakuta kuna fikra za namna hiyo kwamba Hussein alikosea kutoka dhidi ya mtawala wa zama zake. Wengine wakachupa mipaka kabisa, wakasema la, Hussein alichokifanya si sahihi, na kwa mujibu wa hadithi za Mtume manake alitoka nje ya Uislamu. Wako waliokuwa na ujasiri wa namna hiyo, lakini wale ambao wanaficha makucha wakaishia tu kusema ya kwamba tukio lile si Yazidi alilifanya, isipokuwa ni Ubaidullah bin Ziyadi kwa matakwa yake na matashi yake aliyafanya yale pasina kumhusisha Yazidi. Lakini uhalisia tafsiri hii ni kutokana na mwanamama Zainabul Kubra alayha salam, ambaye ndiye aliweza kubadilisha na yeye na kutumia media ya kipindi kile na kubadilisha fikra na bongo za watu, kuwapeleka sasa kuwafahamisha ni kina nani Bibi Zainab, wale waliouawa pale Karbala walikuwa ni wakina nani. Na ndo maana Bibi Zainab alipofika tayari ni mateka, Amepauka, amechakaa kutokana na madhila waliofanyiwa. Wamefika katika mji wa Kufa pale tayari watu wamekusanyika, wengine wakipiga vigelegele na kusherehekea kwamba tumekamata mateka na tumewashinda vita waliotoka dhidi ya Yazidi, na wale ambao walikuwa wakifahamu haki ya Ahlul Bait, lakini kutokana na vitisho ambao walikuwa wamepewa mwanzo wakawa wamerudi nyuma, kwa sababu hawakutaraji kwamba ni kweli wanaweza wale watu wakawafanyia kizazi cha Mtume yale waliowafanyia. Ndio maana wao hawakuwa na Ubaidullah ibn Ziyad wala hawakuwa na Imam Hussein, wakawa wamejificha. Kwa hiyo pale wakawa wanaonesha vilio na masikitiko, lakini wengine pale wakiwa ni wenye kufurahi na shangwe. Lakini nani alibadilisha mazingira ya pale? Hapa Bibi Zainab tunasema ndiyo jemedari wa vita, ni kamanda wa media na habari wa jeshi la Al-Imam al-Hussein. Ndipo aliweza kuitumia vizuri stage ile ambao walikuwa watu wamesimama, akatumia ule usulubu tunasema baraatul istihlal almuthira, ni ile stage ya media ambayo aliweza kuitumia pale, utaratibu na uanzilishaji mzuri wa maneno, lakini wenye kuchoma na wenye kuwafikia watu, ujumbe ukafika. Alichokifanya, alianza kuwaambia alhamdulillahi. Kwanza anamshukuru Mwenyezi Mungu mbele ya umma ule. Watu wanashangaa, huyu mama hichi kizee kinamshukuru Mwenyezi Mungu kwa lipi kilivyochoka? Kwanza mateka tumekiteka kwa lipi? Message, risala ya Bibi Zainab anataka kuwaambia pamoja na yote yaliyojiri pale Karbala, sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo, kwa sababu hilo lilikuwa fi aini llah, katika jicho na mtizamo wa Mwenyezi Mungu. Na hapa ndipo utaona maneno ya Fedhuli Ubaidullah ibn Ziyad akimjibu Bibi Zainab akimwambia, kaifa raaiti sun'ata akhik, kaifa raaiti sun'ata Allahi fi akhiki, ni vipi umeona matendo ya Mwenyezi Mungu alilolifanya Mwenyezi Mungu kwa ndugu yako? Lakini Bibi Zainab anabadilisha mazingira pale, anawaambia alhamdulillah ma raaitu illa jamila, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa lililotendeka pale sijaona isipokuwa ni zuri. Ni zuri kwa lipi? Watu washangaa, we mama, ni zuri kwa lipi? Ni zuri kwa sababu lililotendeka pale ni Mwenyezi Mungu kaliridhia, kaliona, na atakuja kulipiza kisasi. Na hiyo fikra wewe ya Ubaidullah bin Ziyadi kutaka kuwatafsirisha watu kwamba lililotendeka pale ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kama ile ya Kiswahili tunasema hivyo ndio Mwenyezi Mungu kapenda. Ni kudra za Mwenyezi Mungu hizo, ni kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Kwa ile tukio alifanya ni Mwenyezi Mungu. La, Bibi Zainab akataka kuwabadilisha, kuambia hapana, msikimbie hilo jukumu, jukumu ni la kwenu na nyie ndio mmefanya hayo mauaji na mtakuja kulipizwa siku ya Kiyama kutokana na lile mliokuwa mmelifanya pale. Ndio maana kwanza akamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mazingira ya kawaida, mwanamama wa kawaida akiwa kwenye matatizo tu hata haya ya kifamilia, wewe mume useme umuongelesha, huenda hata saa nyingine hata chakula pia usipewe, huenda hata mambo mengine pia yakaharibika, huenda. Lakini katika mazingira aliyopitia Bibi Zainabu, angalia ujasiri, anawaambia sijaona isipokuwa mazuri. Udhalili wote aliyopitia kuona watu wao, familia yao, ndugu yake auawa katika macho yake Al-Imam Al-Hussein anamtizama, matukio na madhila yaliyofanywa baada ya pale yote anayatizama, kufungwa minyororo, cheni, kuburuza mpaka kufa, yote haya ilikuwa yatosha tu mwanamama huyu, kama siku zimia basi angefariki. Lakini anawaambia ma raaitu illa jamila, sikuona mimi isipokuwa ni mazuri. Kisha akisema alhamdulillahi wassalatu wassalam ala abi rasulillah.
Wa ala alihi at-tayyibin al-akhyar, kwamba kwanza anawataka kuwafahamisha wale watu pale ambao walikuwa hawafahamu akina Bibi Zainab ni kina nani, wale mateka ni kina nani, waliouawa ni kina nani. Anasema na amani za Mwenyezi Mungu zimshukie baba yangu. Bibi Zainab tunajua baba yake ni Ali ibn Abi Talib, lakini yeye anasema Abi Muhammad, baba yangu ambaye ni Muhammad. Ewe Zainab, Muhammad baba yako? La, ni babu yake. Lakini kwa nini unasema Muhammad ni babu yako, ni baba yako? Ndio ile baraatul istihlali almuthira, ule usulubu wa uanzilishaji wa maneno mzuri ambao una taathira. Anataka kuambia sisi mnaotuona hapa, kwa wale ambao hamtujui, mimi au sisi ndiyo kizazi cha yule Muhammad ambao mnajigamba kwaye kwamba Uislamu mmeushikilia kwa baraka zake na fadhila zake. Anatajwa katika adhana, ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Huyo Muhammad huyo ndiye hii familia yake. Kwa hiyo wassalatu ala abi Muhammad ni message ambayo inaingia katika nyoyo kwamba sisi ndiyo familia ya Mtume Muhammad. Kisha anasema wa ala alihi, na kwa kizazi chake kitwaharifu kilichokuwa bora. Yaani kama hamjui kizazi chake ndiyo hichi hapa, kile mnachokijua Ahlul Baiti wa Mtume waliokuwa bora, waliotoharishwa katika Qur'ani, hamwajui, ni hawa hapa. Kwa mazingira yakabadilika pale, ikawa tena hali haikaliki katika mji wa Kufa, watu ni vilio katika lile kasri la Ubaidullah ibn Yazidi, na tayari kukatokea mabadiliko ya watu kujilaumu katika nafsi zao, katika wale ambao walikuwa ni wadhaifu wa moyo na hawakutarajia kwamba Mtume au Imam Hussein atafanyiwa yale waliofanyiwa. Walijua kwamba wanaweza wakazuiwa tu. Pale wakaingiwa na hisia, ndipo wakataka kuinua wengine baadhi ya mapanga kutaka kupambana. Ubaidullah ibn Ziyad akawa, kwa sababu alikuwa ni zerangi sana, alikuwa ni mwenye akili sana, alikuwa ni mtu wa hila, akatumia utaalamu wake pale kuweza kuwatawanisha wale watu na mwisho yakawa maisha. Lakini katika matokeo yaliyofanyika kulipatikana baadhi ya revolution, kama tunavyorejea katika historia, kuna revolution ya Mukhtari, kuna Thauratu Tawabina. Thauratu Tawabina ni watu gani? Ndio wale ambao walikuwa wadhaifu wa nyoyo, ambao hawakutaraji kwamba wakimwacha Husaini basi wale majamaa watamfanyia Husaini ule ukatili. Ndiyo maana wakawa hawakuwa na Husaini wala hakuwa na Yazidi, wakihofia nafsi zao, mali zao, wakawa wamejificha. Lakini pale wale wakasema sisi hatukutoka kumnusuru Husaini, kwa hiyo ni lazima tufanye na sisi mapinduzi, tufanye thaura ya kulipiza kisasi. Lakini lengo kuu si kulipiza kisasi, nitoke katika vita, tupigane mpaka tuuawe. Na ndio maana waliotoka kwenda kupigana Thauratu Tawabin walitoka wakiwa tayari wamevaa sanda zao katika historia na wamebeba mapanga yao, na kweli wakapigana mpaka wakauawa. Hilo ndo alitaka kwamba huenda ikawa ni njia ya kusamehewa kesho na Mwenyezi Mungu. Kwa nini hawakwenda kumnusuru al-Imam al-Hussein? Ndio kukaja kukapatikana thaura nyingine ya al-Mukhtari Thaqafi, kiasi kwamba Mukhtari yeye alikuwa amewekwa jela katika kile kipindi cha tukio lile la kuuawa al-Imam al-Hussein. Yeye alifungwa jela na alifahamika kwamba ni mtu shupavu, shujaa, na ndio maana wakawa wamemficha jela, na kwa sababu hawakuweza kumua kwa kuwa familia yake na ukoo wake ulikuwa una nguvu mno. Kwa hiyo wangejaribu kumua, maana yake ingekuwa ni mapinduzi mengine. Mwisho baada ya tukio akapata chansi ya kuweza kukimbia, na baadaye akaja kulipiza kisasi kumuua kila ambaye alishiriki kumuua al-Imam al-Hussein, wakina Umar bin Saad, wakina Harmala, wakina Shimr bin Jawshan na wengineo, kwa mkono wake mwenyewe Mukhtar.
Kwa hiyo haya mapinduzi hayakuwa ni ya kawaida. Aliyeweza kubadilisha watu pale fikra zao na kuwafahamisha ni wakina nani hakuwa ni mwingine isipokuwa ni Bibi Zainab salawatullahi rabbi wasalamuhu alayhi.